Kilibai ikisomwa na David Ramadhani. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka viongozi na watendaji wa serikali mkoani humo kufanya ukaguzi na uhakiki wa mara kwa mara kwenye maeneo yanayohusika na utekelezaji wa mpango wa kusaidia kaya maskini awamu ya tatu TASAF ili kuepusha vitendo vya udanganyifu na ubadhirifu wa fedha za mpango huo. Mwajabu Hoza anaarifu zaidi kutoka Kigoma.
Akikagua utekelezaji wa uhulishaji fedha kwa kaya maskini katika wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, mkuu huyo wa mkoa amesema tabia ya udanganyifu na ubadhilifu imesababisha baadhi ya walengwa kukosa fursa ya kunufaika na mpango huo.
Kwa hiyo fedha hizi ambazo hawa wamechukua zingeweza kupewa watu wengine ambao hatujawafikia na ambao ni maskini. Kuna watu tumewaondoa kule, jambo la kuchukuliana hairuhusiwi, kwa sababu ukifanya hivyo watu wanaweza kuwa pengine hata hawapo huko, pengine wameshafariki au vipi, lakini utaendelea mlolongo wa kuwachukulia. Hiyo ni hasara.
Kutokana na changamoto zilizojitokeza wakati wa ukaguzi, mkuu huyo ametoa wito kwa viongozi wa serikali.
Wezi kwanza linahusisha fedha nyingi, kwa hiyo tulichukulia kwa uzito wake na uhakiki huu wa mara kwa mara ufanyike ili tuwe na utaratibu mzuri wa kuelewa fedha hizi zinakwenda kwa nani.
Wakazi wengi katika kaya wamejinusuru na wimbi la umaskini kupitia TASAF, lakini pia bado elimu sahihi ya mpango huo imeonekana ni tatizo kwa wasimamizi wa ngazi ya kitongoji hadi kata.
Kuwa nyumba zao nyingi zimeezekwa kwa nyasi, lakini mpaka leo tunavyozungumza kuna zaidi ya nyumba kama 100 ambazo zimeezekwa kwa bati. Kwa maana hiyo tayari wameboresha maisha. Lakini pia wananchi hao walikuwa hawana uhakika wa vipato. Kuna baadhi ya kaya ambazo wamejinusuru kwa kununua mifugo midogo midogo ambayo itawasaidia kuongeza kipato.
Kuna haja ya kurudia tena mafunzo kwa hawa watu ili waweze kuelewa, hasa wasimamizi kwenye ngazi za vijiji na mitaa yetu yote, ili waweze kuwa na tafsiri sahihi ya maana ya kaya ili kuweza kufikia kwenye malengo ambayo taifa limeweka.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.